Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward. Majaliwa Mwenyezi Mungu, kama 2020, 2027 nitafika nikiwa hai, naenda kung'ang'ania kiti ya MCA kule nyumbani. Na before niingie kwa mada yangu leo ama kwa jambo lenye nimefanya nikaita hii press hapa siku ya leo, ninataka niombe Wakenya. Jambo la kwanza, wasimame na mimi kwa sababu nataka niende nyumbani kuelimisha vijana washike kura, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimeona mbele, na vijana wengi ndio wanatumika kwa mambo ya kuingiza viongozi kwa power, na wakishaingiza viongozi kwa power, viongozi wanawakimbia. Na vijana wengi pia kwa saa hii hawana kura. Kijana anafikiria ya kwamba akiwa na ID ako na kura. La, ukiwa na ID enda kwa IEBC ushike kura, sababu hata pia mimi nataka kwenda nyumbani. The same time naelimisha watu kubadilisha kura ama kushika kura, and the same time mimi naenda kushika kura, kwa sababu kura yangu ni hapa Nairobi, na naenda kubadilisha kwa sababu ninasimama nyumbani. Watu wengi wamenishauri nisimame hapa Nairobi, lakini mimi sitaki kusimama hapa Nairobi. Nasimama nyumbani kwa sababu mimi najua ulegevu ambayo iko nyumbani. So mimi kama Nuru Okanga, mimi najua niko na mafollowers wangu, niko na mashabiki wangu, wale ambao huwa wananisupport kwa function yoyote, huwa wananisupport kwa 0729362499. Watu wengi wanasema mimi ni ombaomba. Nataka niambie watu ya kwamba siasa huwezi fanya na pesa yako kwa mfuko. Hata ukiona hawa viongozi wakizunguka, wakina Stephen Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, hawajategemea pesa yao kwa mfuko. Kuna mahali wanasapotiwa. So mimi kama kijana mdogo ambaye sina kazi, niko hapa Nairobi na nimejitolea kusimama na Wakenya. Niko na budget ya only 40,000. Mimi huwa nikipanga kitu napanganga na budget. Na mimi najua hiyo budget ya 40,000, majenzi, nimeona mmesimama na watu sana. Na mimi niko nyuma yenu. Majenzi, mimi najua nyinyi ndio mnakuja kuamua uongozi wa hii nchi itaenda wapi. Naomba mnisupport, niende nyumbani, nielimishe vijana, wamama, wazee, ili wapate kushika kura. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunapiga kelele one term, one term, one term na huna ile silaha itapeleka Ruto nyumbani. Ni kama umeenda kwa shule na huna kalamu na huna kitabu, hakuna mahali utaandikia. Ama umeenda kwa shamba na huna jembe, hautalima. Kitu yenye itapeleka Ruto nyumbani ni kura yako. Vijana, mimi naomba ukuwe Nairobi, ukuwe Western, ukuwe Turkana, ukuwe Mandera, ukuwe Ukambani, ukuwe mahali popote, all count 47 in this Republic of Kenya. Kila mtu aende ashike kura, na itakapofika 2027 sisi youth, na mimi nashukuru youth kwa sababu saa hii hakuna mambo ya ukabila. Ukiona yule mtu anapiga mambo ya ukabila, ni hao watu wa Nyanza wachache sana tena. Ni watu wachache kutoka hapa Nyanza ambao wanaongea mambo ya Mkikuyu, wanaongea mambo ya Mjaluo, wanaongea mambo ya Mluya, wanaongea mambo ya Mkamba. Saa hii ile njaa iko, ni njaa iko kwa kabila zote. Kazi hakuna. Kazi hakuna kwa kabila zote. Madaktari wamegoma. Haujasikia ya kwamba Nyanza hawajagoma kwa sababu Nyanza wako kwa serikali. Nyanza the same same madaktari wamegoma. Mount Kenya madaktari wamegoma. Kenyatta watoto wanakufa. Jana niliona news mpaka nikahurumisha. Watoto wa mama wako wajawazito wanakufa na watoto. Mimi nataka niombe hii government ya Ruto. Si madaktari wamegoma, si malecturer wamegoma. Hii nchi tunaenda wapi? Na umesikia tena comrade wamesema ya kwamba kama serikali haitasikiza matakwa ya wale waajiri ama wale malecturer, pia comrade wanaingia kwa barabara. Na mimi nataka nishauri comrade, kwa sababu mimi najua hii ni biashara inapigwa na wale wakubwa, wale ambao wamewekwa mbele, wale my lecturer. Kuna baadhi ya my lecturer wale wadozi wako pale juu, wanatengenezanga mgomo, wanaitwa kwa meza, wanapewa pesa, wanamaliza mgomo. Mimi nataka niseme venye mlidemand Ya kwamba hiyo pesa ilipwe ndio muingie kwa class. It is the must Ruto aajibike. Saa hii hakuna kubembeleza punda. Ruto lazima aajibike kwa sababu sera zake ndio zinamuuza.
Demand space.
Sera zake ndio zimemlock down. Hii pesa yenye Ruto anasanya sanya, hasa ile sijui anaweka mambo ya empowerment. Hiyo pesa haisaidii mtu yoyote. Huwezi chukua watu 10 waweke pamoja, wapee pikipiki moja. Watu 10 mashini ya welding moja.
Nyalo konyo.
Hiyo pesa Ruto angesanya apeleke kwa mahospitali. Hiyo pesa Ruto asanye apeleke kwa university. Wazazi wamelipa school fees.
Imepasuka.
Wazazi wamelipa rent. Ulisikia jana comrade wakisema ya kwamba right now pesa ambao wamelipa ya mwaka mmoja hawajui tena kama wataambiwa walipe school fees. Zile nyumba wanakaa, rent inaenda. Mimi nataka niombe comrades, vijana, mambo ya ukabila tuachane nayo. Tupige siasa ambayo iko neutral. Tupige siasa tukijua ya kwamba kama madaktari wamegoma Mount Kenya, wamegoma Western. Madaktari wamegoma Western, wamegoma Nyanza. Mimi nilikuwa na expect Nyanza ndio madaktari hawafai kugoma, kwa sababu watu wanajipiga kifua kila mara. Tuko ndani ya serikali, pesa inalala Nyanza, sijui treasury anatoka Nyanza, sijui nini inalala Nyanza, sijui nini inalala Nyanza. Mbona nyinyi madaktari Nyanza wamegoma? Juzi tumeona magunsu wakipiga daktari, na hiyo ni tabia mbaya sana kwa watu wa Nyanza. Madaktari, kama kuna mtu inafaa alipwe pesa mingi, mimi wanasema kila wakati ni department tatu: department ya daktari, department ya mwalimu na department ya polisi. Hao watu inafaa kuwe na mshahara, lakini ni jambo la aibu, daktari amesoma, school fees ya daktari ni pesa mingi sana. Wachana na school fees, ndio uhitimu kuwe na grade ya kupata uende udaktari, lazima kuwe na grade mzuri. Na unakuta mtu kama Aden Duale mwenye hata hajui kwa kuchora, kushika shindano, amewekwa kwa health. Hii inji imeharibika. Na mimi nataka nishauri wale viongozi ambao wako hapo mbele. Kuna watu wengi wamesomea mambo ya udaktari. Duale amesomea kudunga mangamia shindano. Wakenya wamegeuka, wamekuwa mangamia. Hata ukiweka kwa mtu kwa docket, lazima uangalie huyu mtu amehitimu kufanya hiyo kazi. Amehitimu. Ndio maana wameleta masomo, uende usomee mambo ya mifugo na usomee mambo ya wanadamu. Duale amesomea kudunga mangamia mashindano huko kwao. Kuna watu wamesoma. Kuna watu wamesoma wale ambao wamehitimu hiyo kazi, lakini wanaacha wale watu wamesomea ile. Kenya imeharibika kwa sababu wanachukua yule mtu ambaye amesomea kazi ya mifugo wanamweka kwa docket ya wananchi. Wanachukua mtu amesomea docket ya wananchi wanamweka kwa docket ya mifugo. Sasa ikifika huko watu wanafurugana. Lazima tuelezane ukweli, na ukweli itabaki kuwa ukweli ya kwamba hii nchi 2027 lazima tuirudishe kwa mikono sawa. Tutashikwa, tutafanyiwa kila kitu, tutadhulumiwa. Sisi sasa ndio tutaingia kwa historia kama Raila Odinga. Wakati Raila Odinga aliona nchi inazama wakati wa Moi, alitoka nje na kupiga kelele. Kuna wale watu walikuwa ile mrengo wa Moi na kuna wale walikuwa mrengo ya Raila Odinga. Alipiga kelele hadi nchi ikanyoroka. Na saa hii kubishana na Ruto ni kama kubishana na Moi. Hata afadhali Moi. Moi alikuwa anaua wazee. Moi alikuwa anaua wazee. Leo hii serikali ya Ruto inaua comrade, wale wasomi. Nchi itapata aje uongozi bora kama mnaua wasomi na mtaki kuongeleshwa? Mkiongeleshwa pingu, mkiongeleshwa risasi, mkiongelesha wanlege, mkiongelesha shoot to kill. Sisi hatutaogopa kuongea. Voice ya comrade ni voice ya Mungu, na Mungu akiongea, comrade wameongea. Nataka niambie administrator ya Ruto, kwa sababu nyinyi mnajipiga kifua na mnafanya venye mnataka. In 2027 mtatuambia kama mtarudi kwa power, hizo kura mmetoa wapi na nani amewapigia na mmehesabia wapi na nani amewatangaza kama president wa nchi. Sisi 2027 majenzi, comrade, ile shida tunakula saa hii. Hao watu saa hii wanaiba pesa, wanaweka kwa sababu wanajua after all watakuja na mapesa kwa magunia, makomrade wa kule wawarudishe kwa power. Pesa ikikuja kueni kama Gachagua.
Kupiga makofi 500, kucheka 1000, kusmile 2000. Mwafurahishe, mkishawafurahisha ikishafika siku ya kura, kama Stephen Kalonzo Musyoka ndiye atakuwa kwa ballot, pigia Kalonzo. Kama Matiang'i ndio tutakuwa tumeamua, pigia Matiang'i. Hatutaki kuangalia ati wewe ni kutoka kwa jamii gani. Watu wengine kutoka hapa Nyanza wachache sana wanasema oh, Kalonzo ni muoga, Kalonzo si... Mimi nauliza nyinyi surely, mkuwe na heshima, mkuwe na heshima. Kalonzo amesimama na Raila for 15 years akiconfuse Wakamba akipigia Raila Odinga. Hiyo wakati Kalonzo hakukuwa muoga. Saa hii Kalonzo ako kwa nje ya serikali, amekataa hii government. Mnaanza kusema oh, Kalonzo hawezi ongoza nchi, Kalonzo ni muoga, sijui Kalonzo ni watermelon. My friend, kila mtu ako na stand yake. It is high time saa hii kama baba ataleta mtu kuendorse mtu kusimama president, akuwe Stephen Kalonzo Musyoka. Wengine wanasema hapa chini ati oh, Wakisii ni watu wawili, Wakisii ni watu watatu, ati Matiang'i hawezi ongoza nchi. Sisi hatutaki kujua population ya mtu. Tunataka yule kiongozi anaingia kwa power na anafanyia Wakenya kazi. Hatutaki kujua ati Wakisii ni watu wangapi, Wakikuyu ni watu wangapi, Waluhya ni watu wangapi. Hiyo sisi hatutaki kujua. Tunataka yule mtu akiingia kwa ofisi within 100 days ama 1 year, makampuni zimerudishwa, watu wameajiriwa kazi, comrade wako kwa shule na kila kitu ina run. Linda Mama imerudi. Hatuwezi kuwa na serikali yenye haiwezi jali wa mama hata wale wako na ujauzito. Mwanaume umeng'ang'ana, umepeana mimba, imefika siku ya kuzaa, mtoto amekufa, ati tuko na serikali. Hii ni serikali aina gani? Imeoza kila mahali, inatoka damu kila mahali. Ndio mimi naokanga nasemanga ukweli itabaki kuwa ukweli. So mimi nataka niombe wa Kenya na viongozi wa upinzani, hii tabia mumeanza kuzozana mkienda kwa makanisa, mkienda kwa matanga, hiyo ujinga hatutaki. Kuweni unit na mcooperate. Hii mambo Matiang'i anaongea hivi, Gachagua anaongea hivi, Kalonzo anaongea hivi, nyinyi wote mko nyumba moja, na mkianza kupigana mnapea adui chance. Mimi na advise kama kijana mwenye hana masomo, kama kijana mdogo, kama tutaamua ni Kalonzo, wacheni tutembee na Kalonzo. Tukiamua na Matiang'i, wacha tutembee na Matiang'i. Inji iko mahali pabaya. Mwenye yuko Kenya ndiye anaweza sema inji iko sawa. Mwenye akai hapa Kenya. Saa hii ukienda Kenyatta, watu wamekufa. Wamama wamekufa wakizaa. Na sio Kenyatta peke yake. Na kuna mchezo ambaye inapigwa saa hii. Ukienda Mama Lucy wanakutuma Kenyatta. Ukifika Kenyatta unarudishwa Mama Lucy. Wamama wanazalia kwa njia. Hii ni tabia gani serikali iko nayo? Hii ni tabia gani? Alafu unakuta mtu mwenye ako na akili anasema two term, two term, two term. Two term ya matako ya mama yako. Tumesema Ruto lazima aende nyumbani. Na tubembeleze mtu. Hii hakuna kubembeleza. The more unaendelea kufuruga amani ya nchi, the more unaendelea kufuruga madaktari, unafuruga my lecturer, unafuruga comrade. Hiyo hiyo ndio unadunga kwa kidonda. Lazima Ruto aende nyumbani. Mimi hata leo hii nikishikwa niwekwe ndani, hata kule kwa jela nitapiga against Ruto must go home. Kwani kuna mtu anabebea mwingine makende kwa longi? Kila mtu anatembea na mayai yake. Na tukifika hapo kila mtu ni mwanaume na kila mtu anazalisha. Hakuna mtu akuja kuniambia ati wewe Okanga, ati sijui enda hivi uende hivi. Mimi siwezi pangwa. Nataka niongelee hili jambo. Nimeona watu wakinisumbua sana. Tafadhali, mimi sio daktari wa Raila, hiyo ndio kitu ya kwanza. Mimi sihusiki na mahali popote na kutibu Raila. Naona kila simu ikikuja kwangu, leo asubuhi nimepokea simu karibu 100. Ati tunasikia breaking news, ati baba ako wapi? Baba ako wapi? Mimi kwa imani yangu najua kwa roho yangu sijaishtuka. Baba ameenda kurelax kule Dubai. Na ako kwa sherehe zake. Baba ana relax. Saa zingine watu mwanasiasa unaamua kurelax. Na mimi nataka niombe kwa viongozi wa ODM akiwemo Junet, Gladys Wanga na wale vibaraka wale wanakaa nyuma ya Raila. Tafadhali muache Raila pia akirudi hapa Kenya apumue. Baba saa hii astahili apande ndege Apande gari, sijui aende wapi, sijui anaongea wapi. The more mnapandisha Raila Odinga ndege, hiyo ndege ikitua, hiyo upepo akishuka, hiyo vumbi akivuta, inamuaffect. Hiyo mkongamano mnakuanga watu wanaingia kwa rally wakisukumana wakisukumana, hiyo vumbi ikitoka juu inamuaffect. Saa hii baba Raila Odinga inafaa kae kama Moody Awori. Moody Awori amekaa nyumbani kwa sababu amemaliza mambo yake. Pia muache Raila Odinga relax. Hiyo mafuta pia ya ndege ina affect Raila Odinga. Mafuta ya gari ina affect Raila Odinga. Muache Raila Odinga akirudi hapa Kenya akishamaliza mapumziko yake, aende akae pale Karen. Nyinyi muende huko ushauri. Muulize Raila, hapa tumeona hivi, tumeona hivi. Wewe kama mzee unasema aje? Si kila wakati kusukuma Raila, kila wakati baba twende, kila wakati baba twende, kila wakati baba twende, kila wakati kwani nyinyi ni wanaume wa gani hamwezi jisimamia? Nyinyi ni wanaume wa gani? Mimi nauliza nyinyi ni wanaume wa gani hamwezi jisimamia? Ni nyinyi ni wanaume wa gani hamwezi ongelesha wananchi bila Raila Odinga? Hata Raila Odinga anawadharau sana. Lazima mkuwe wanaume kama Babu Owino, Edwin Sifuna, Nuru Okanga, voice ya comrade. Mwache kusumbua Raila Odinga. Kila saa baba, kila saa baba. Hata baba anataka kukojoa, mnamshutua, makojoa inapotea. Baba anataka kwenda kwa choo, mnamshtua, kinyesi inapotea. Lazima nyinyi vijana mjisimamie. Jisimamieni. Junet, Aladwa, Sakaja, nyinyi ni wanaume wagani waoga ambaye hamwezi jisimamia nyinyi wenyewe? Mseme ya kwamba sisi kama comrade, sisi kama youth tukae pamoja. Mtu kama Babu Owino anang'ang'ana sana. Alafu nakuta anasema oh, babu ni mtoto wa Muhindi. Mama yako ndiye alikuwa na huyo Muhindi ndiye akazaa babu. Kumbavu nyinyi. Babu Owino ni sauti ya Gen Z na Babu Owino ni sauti ya comrade, kwa sababu babu ni kwa sababu babu kwa sababu Sifuna pia ni Sifuna kwa sababu Caleb Amisi ni Caleb Amisi kwa sababu wameangalia hapo mbele. Raila Odinga ataenda retire, hamtajisimamia, hamtachaguliwa na watu kwa sababu Raila Odinga ameenda retire. Nani atawashika mkono? Babu Owino pia anajaribu upande wake. Anaona baba pia, baba Raila Odinga alianza kung'ang'ana wakati baba yake ako hai na akasucceed. Hata pia nyinyi wale watu wanafuata fata Raila Odinga kwa mgongo, wachaneni na baba apumue. Mkiona hapo Babu Owino hamtaki, na nyinyi ndio mlalamba Raila, hello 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 hello. Mmekuwa kama pusi kilamba maziwa. Na waomba youth Kenya sasa tukianza kuhesabu wale wanaume wanaweza jisimamia ni watatu peke yake, wanne. Babu Owino, Nuru Okanga, Caleb Amisi, Edwin Sifuna. Period. Watu wengine ni kufuata tu Raila. Hata Raila, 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 Raila. Hata baba apate nafasi ya kuzungumza na familia yake. Baba amechoka. Na baba inafaa relax. Na waomba mwache kupea Raila Odinga pressure. Na nataka niambie hii serikali ya Ruto. Na ni juzi niliwaambia, my friend Ruto, let me tell you something. Unajua hii kitu naongea kama jokes saa hii. Hiyo inasema tu sijui baba ni mgonjwa, sijui nini, sijui nini. Hivi hivi ndio Magufuli ilianza. Tukasikia breaking news, Magufuli ameenda. Baba hajai gonjeka, amekuwa aking'ang'ani nje ya serikali bila ugonjwa. Bila ugonjwa, hata bila malaria. Tukisikia breaking news yoyote Ruto, Ruto mimi nakwambia, kwanza tukisikia breaking mbaya kama ile ya Magufuli ya Tanzania, utatuambia baba ameenda wapi na ni kwa nini amekujoin tu hata mwaka ijaisha na ameenda. Hakikisha kama baba ni mgonjwa amepona. Fanya juhudi, wewe ni daktari, unajiitanga Dr. William Samoei Ruto. Hakikisha toa mashini yako yote, toa pesa yako yote, baki maskini, Raila Odinga apone. Kweli kama ni mgonjwa, toa energy yako yote. Hata wewe mwenyewe afadhali ulale kwa niaba ya Raila Odinga. Vaa hiyo kiatu. Hii mchezo mnacheza, mwachane nayo. Na baba akirudi hapa Kenya, baba akae kwake polepole. Vijana wadogo, wezi wengine walandimao kina Gaucho.
Kila wakati baba, kila wakati ati mimi ndio diehard wa baba. Ati kila wakati mimi ndio supporter wa baba mkubwa. Kila wakati mimi ndio supporter. Kwani nani sio supporter wa baba? Ni nani ameplay role kubwa kwa Azimio last election ya 2022? Play kubwa, nilicheza role kubwa mimi Nuru Okanga. Na mimi sifuati Raila kwa sababu ya pesa. Yule mwizi aliandamana anafuata Raila juu ya Winnie Odinga anamsaidia, Ida Odinga pia anamsaidia. Mimi hakuna familia Raila Odinga inanisaidia, lakini napenda baba for free. Na ukweli, Biblia inasema ukiongea ukweli itakuweka uhuru kweli kweli. Ati mimi juzi nimemwona wakimmoja akisema ati kama hujasikia kutoka kwa diehard ya Raila Odinga kama mimi Gaucho, unasikia kwa nani? Kwani wewe Gaucho wewe ni special sana. Hata kwa masapoti wa Raila wewe huko. Wewe ni kateli na wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi mkubwa, unaibia hiyo familia ya Raila Odinga. Ile siku atagundua wewe ni mwizi, hautakanyaga huko kwao. Tuache kuweka jokes kwa mzee. Tuache kuweka mzaa, tujisimamie sisi wenyewe. Mimi nimeng'ang'ana na bado naendelea kung'ang'ana peke yangu. Naenda nyumbani nafanya shughuli zangu. Naenda wapi nafanya peke yangu. Mimi najua baba yako. Na sijawahi husika, saa hii ni mwaka mmoja sijawahi kutana na baba. Na bado mimi ni mwana ODM na support Raila. Na imaanisha tukukua na baba ndio uonekane wewe ni supporter wake. Unaweza kutana na baba na kumbe unataka pesa kwake. So mimi nafanya lezi nikisema tafadhali muache Raila Odinga apumue. Ile miaka baba ako nayo sio miaka ya kwenda kwa ndege. Ile miaka baba ako nayo sio miaka ya kusukumana kwa mkutano. Hiyo miaka ni miaka ya kukaa kwa boma yake. Kama ndugu yetu kule Busia amekaa kwa boma, ametulia. Ametulia. So mimi naomba viongozi wa ODM mheshimu baba. Asa youth, wale vijana ambao wako kwa ODM, mjisimamie, igeni mfano ya Babu Owino. Kijana mdogo na ako na akili kuwashinda. Mwingine ako pale Homa Bay, Gladys Katel, mkora number 1. Mkora hawezi jisimamia. Nataka niwaambie mupee baba nafasi ya kupumua. Baba ile miaka amefanya hii inji, nyinyi hata hamwezi kaa hiyo miaka. Na hiyo ukora mko nayo. Inji na saa hii inji iko kwa crisis. Hamuongei. Mumekusanya nyinyi kaunti zote, mumeangalia Kasipul kukambenia mtu mmoja. Kwani hii kiti ya Kasipul ni ya familia moja? I'm asking. Sumwache huyo kijana ajiongelelee mwenyewe. Mnaforce wana Kasipul. Wacheni huyo kijana ajiongelelee mwenyewe. Aongee. Mpaka mnamfundisha speech. Wewe utakuwaje mbunge na unafundishwa speech kwa platform? Na mimi nataka niambie wana Kasipul, hii nawaambia for free bila uoga yoyote. Mtoto wa nyoka anakuanga na sumu kubwa kuliko nyoka yenyewe. Na wakati Kasipul alienda, kuna baadhi ya watu Kasipul mzima 90% walisherekea. Kwa sababu kuna wengine hawakuwa na masikio, kuna wengine hawakuwa na mapua, kuna wengine wamevunjwa mikono, kuna msichana mwingine alipotea mpaka saa hii familia yake haijai muona. Mkitaka muendelee kukatwa masikio, peeni huyo kijana kura. Mkitaka investment pale Kasipul, peeni Aroko kura. Na siongei kwa sababu Aroko amenipea kitu. Sijai kutana na Aroko, na akinipea nitachukua. Kwa sababu siasa ni interest. Siasa unaenda mahali unakula, mahali haukuli huwezi kaa huko. Narudia, mkitaka masikio ya vijana yaanze kukatwa sasa fresh. Kama huyu kijana baba yake alikuwa mbunge na watu wanavunjwa mikono na aongei kwa niaba ya youth, na akikuwa mbunge mtakuwa na amani. Mkitaka mapua ing'olewe na meno na masikio na miguu ivunjwe pia, peeni huyo kijana kura. Na mkitaka hiyo Kasipul kuwe na amani, ugunzi muishe, amkeni asubuhi. Ukiona huyo mzee anaitwa Aroko, hizo ndevu ziko na ndevu za dhamana zinakaa kama nywele ya Babu Owino. Mzee ako na hekima na ako na pesa yake, haezi iba. Peeni huyo mzee kura. Lakini mkipea huyu kijana, Tena aongeze ugunzi ya baba yake tena imuingie. Mtahama hiyo Kasipul. Si wadanganyi, mtahama. Mnaona mkipea wiki, mimi sipingi wana Kasipul. Nyinyi ndio mko na decision. Siwezi wapigia kura, but nawapatia advice for free hapa Jacaranda. Na mtu nikiongea hivyo utasikia mjinga mwingine ananiambia ati huyo kijana ako kwa chama ya ODM na wewe unapinga ODM. ODM inaniletea chakula kwa meza. Kuna siku chama ya ODM kando na viongozi, kando na Babu Owino, sababu Babu Owino ni individual, ile ni chama. ODM imeniletea chakula kwa meza. Nawaambia for free. Mkitaka masikio iendelee kukatwa hiyo Kasipul, peeni hiyo kijana kura. Na mkitaka amani, usalama ikuwe Kasipul, peeni Aroko. Mimi sijaisikia rekodi ya Aroko mbaya. Ni venye tu huyu Kasipul aliuliwa, wakaanza hapo kumzungumzia ati Aroko ndiye ameua Kasipul. Aroko, siasa ya Homa Bay ndiyo imekula Kasipul na ni Ong'ondo Were. Kwa sababu Ong'ondo Were alikuwa anataka governor. Na Gladys Wanga alijua mzuri Ong'ondo Were in 2027 akifika atamngoa. Jijazie hapo question mark. Jijazie kwa sababu hata last election Ong'ondo Were alikuwa anaenda governor. Baba akamuita, akamkalia chini, akaachia Gladys. Na Ong'ondo Were hakukuwa mchezo. Ungecheza na yeye unatolewa kwa nyumba. And the same time wale watu walikuwa wanapanga watu kutolewa kwa nyumba. Ni huyo kijana. Anakuja hapo kuambia kizungu mingi na Kijaluo. My friend, uongozi si ya familia. Hata kwetu mkitaka kujua sisi Matungu tuko na uwerevu. Wakati mbunge alikufa yule Murunga, hiyo tabia walikuja nayo wakasema ati warudishe mkono kwa familia. Tuliwaambia wacheni watu wa Matungu wachague, na tukachagua mbunge mwenye tunataka. So mimi naambia watu wa Kasipul, nyinyi watu wa Kasipul mumepitia machungu vijana, hasa vijana. Mimi naongelea vijana, si wa mama. Vijana nyinyi ndio mmeepa mkakuja hapa Nairobi juu ya baba ya huyu kijana. Na tena huyu kijana ako kwa ballot. Nawaambia, na huyo kijana akiingia mtakuja kuniambia kweli kama tungesikiza advice ya Okanga hatungekuwa hapa. Sipingi ODM kusimamisha mtu. Sipingi. Mimi ni member wa ODM na sipingi ODM, but umesimamisha nani? Ako na interest gani pale Kasipul? Umesimamisha nani? So mimi nataka kusema nikisema Baba Raila Odinga mahali ulipo, all the best. Tunakuombea nafuu ya haraka. Kama ni porojo ya social media pia wacha ikuwe porojo. Na kama pia kuna malaria kidogo kidogo imekupata, wacha uhudumiwe haraka na utokee uongee, kwa sababu Wakenya sahi wako na wasiwasi. Wakenya sahi wako na wasiwasi kubwa. 90% ya Wakenya wako na wasiwasi. Nao 90% simu zote zinaelekea kwangu. Okanga, baba ako wapi? Okanga, wewe ni rafiki ya baba, ako wapi? Okanga, wewe ni rafiki ya baba, ako wapi? Mimi nawaambia baba ako safe. So baba, mahali uliko, tokelezea uongeleshe Wakenya ili wajue baba uko safe. Hiyo tu ndio Wakenya wanataka kujua. Na mimi nahakikishia Wakenya baba ako safe mahali aliko. Wacha apumzike kidogo, aoge maji, inyoroshe ngozi. Akirudi takuwa amerudi kama mtoto wa miaka 3. Hiyo tu ndio naweza waambia. Na Wakenya muombee baba, na wale ambao wanasema ati baba amekufa, ukufe before Raila Odinga akufe. We mwenyewe ukufe. Mnakumbuka Sangoko? Sangoko alichukua kitabu ya BBI, akachimba kaburi, akazika. Miezi 6 ikaisha, mtoto wake akajipiga risasi. So hii kitu natakia baba, before baba aende, wewe mwenye umetweet baba amekufa, ukufe, na ukufe kifo mbaya. Uingie kwa gari nyonge shingo yote, ukuwe chapati kwa barabara. Ukuwe tu chapati, wazoe tu mchango aende wazike. Huwezi takia baba akufe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu? Kumbafu. Baba hawezi kufa saa hii. 160 years ndio baba anakaa. Na hata baba mwenyewe hayuko. Kuna Wajackoyah aliwaambia baba ni spirit. So nyinyi mnangojea baba mgani akufe? Yule ni spirit Mungu aliweka ndani mwake spirit. Hawezi enda saa hii. Thank you very much.
God bless you.
Ameongea tu hivi kamera ikasimamisha.